Africans anafikisha alama 7 kwenye kundi D, lakini anayeongoza ni Monastir mpaka sasa, yeye akiwa na alama 9 bila shaka mpaka sasa. Lakini kumbuka tu leo amemfunga goli 2-0, 2-0 Bamako ambaye imetokea kule nchini Mali kuifuata Young Africans hapa leo. Tuko na Lina Yanga leo yuko tofauti, mbali na kupiga koti moja matata la suti, lakini nyuma nashuhudia kuna mama.
Bodyguard. Hey.
Vipi?
I have ulinzi jamani, nipewe ulinzi mimi. Leo ni siku ya wanawake. Hii ni fursa. Naona nina joto. Nina joto.
Unasikia joto?
Nishikie, nishikie. Nishikie. Shika koti hili. Huyu unajua namlipa dola ngapi? Dola 500 hapa anakula ndugu yangu. Unajua uamini.
Yanga inawapa jeuri.
Yanga inatupa jeuri, namlipa dola 500. Can you imagine it? Milioni 30. Unajua nikwambie Zai, mwenye nacho waga anaongezewa bwana, ndo nimeamini. Mwenye nacho anaongezewa, I'm telling you like that. Yanga ina hela lakini still mama anaongeza hela milioni 30 pa zimekalishwa hapo. Hivi ni kitu cha ajabu sana. Naona kofia yangu inalegea huku na nishike na nili vizuri.
Tunaendelea. Bana leo Bamako amekuja mwenyewe nyumbani. Kule aligoma goma suluhu hii hapa. Mayele alimtanguliza, leo tena akawatanguliza.
Ameachia mwenyewe, amesarenda, ameachia. Yani hivi vitu unajua leo ilikuwa ni siku ya wanawake. Still hii siku ya wanawake mimi ni kama catalyst. And I'm happy Zai. Kupitia haya mambo yangu, tawi la Kariakoo gerezani, watoto wa mjini wakaniteua. Ndio maana nimeamua ni improve sasa. Ukishakuwa kiongozi inabidi vitu vingine vibadilike. Tawi la Kariakoo gerezani likaniambia, Lina, tunakuteua uwe afisa habari wetu. Ndio maana hata ulinzi nimepewa. Na gari langu unaliona lile pale.
Acha bana.
I'm telling you lile pale, ile pale.
Ah, Lina we.
Yaani ile hapo gari langu.
Mara Mbezi nitapata lift.
Utapata lift ndugu yangu. Kwa kweli Yanga imetupa raha leo. Mchezo huu ulikuwa sio kama wale waliocheza danadana jana. That was not football, my dear. You cannot say that it was football. Mimi I'm telling you until I'm devastated because of this Young Africans. How can I explain it? Mimi sina vielelezo. Nimeenda kwenye redio wanausema mpira wa Simba ni mbovu. Hakuna mpira pale. Ndio wanasema hivi sisi ni mabingwa. Sisi ni mabingwa. Mnaenda hiyo mabingwa robo finali, mnaenda kupigwa sita. Mnatuwakilisha na nini huko eti tumeingia robo finali? Umeingia robo finali, you una chakalinika. Nikisema chakalinika na mimi yani hiyo ni kikolea. Yani nonsense, unacheza nonsense. You playing chakalinika. Nonsense just. Eti unaenda robo finali. Eti sisi wanakuja na porojo. Sisi ni mabingwa, inabidi tuongezewe kiasi fulani. Unafanya kazi gani? Muonyeshe mama unafanya kazi kama sisi tunavyonyumbulika uwanjani pale. Unamwona Dickson Job nanili Mwamnyeto ni kapteni, anafanya kazi yule, anafanya kazi. Mayele, watu wanafanya kazi Zai. I'm telling you my dear, this is not Young Africans like the past Young Africans. As we are focusing to the future Young Africans, my dear, I'm telling you. Hey, Hey, we are happy.
Mmefurahi.
This is more than happiness. Mimi huwezi kuja, yani mimi sijawahi kuja hapa kwa Mkapa nika nanili nikafezeka. I'm always going while I'm happy with a lot of happiness. Yani za hivi vitu ni vinapatikana kwa nadra sana. They are unique. You are finding yani how can I explain? Yani unatamani jamani hivi mimi sasa mme wa nini sasa? Mme wa nini sasa?
Tena.
I cannot, yani sina hata ya kumpelekea proposal. They will come themselves that Lina, we have proposed you, we want to marry you maybe. Lakini mimi sijihangaishi kutafuta mme. Young Africans inanitosha. I'm enough, I'm rigid of Young Africans.
Umefurahi na umeenjoy, umeridhika, hutaki mume.
I don't want it. Men are there. We are made to be. We are made to be. And Young Africans, it's something which is continuous. So it's better I continue to be being happy with Young Africans rather than having men which are nonsense. Achakalanika. Hey, I'm telling you. Hey.
Lina, goli la pili bana. Ili kama ilikuwa ni goli la kwenda sasa kumalizia shughuli na la kulalia.
Yani lile goli bwana, unaona bwana, ndio maana nimekwambia Zai. Hebu nishike huku na mbona umesahau majukumu yako na wewe bwana? Fanya kazi yako. Mimi sikulipi mshahara wa bure.
Wananchi mnaringa.
Nifanyie mambo yangu bwana.
Mnapewa ulinzi.
Napewa ulinzi dada. Kuna watu hawanitakii mema.
Kwa kisa niko Young Africans wanapitisha vitu vya chini chini huko, wanataka wanitoe Yanga. Ndio maana napewa ulinzi. Sasa hivi nimepata gari sasa hizi nakwambia, sasa mimi nitafanyaje?
Una ulinzi
Hivyo. Kwa hiyo inabidi nipewe ulinzi. Lile goli ila kipekee sana. Mungu Bwana anabariki kwa wakati wake. Wanasemaje Bwana? Dua la mwewe alimpati, dua la kuku alimpati mwewe. Walituombea kwamba tufungwe, lakini Mungu si Asumani, akasema Young Africans, I will dry your tears today. Amefuta machozi yetu Mungu. Hiyo ni kitu gani? Ni bahati iliyoje? Watu sisi tunachukuaga, yani sisi range yetu ni milioni 10 kupanda juu, milioni 10 kupanda juu. Hatuchukui chini ya hapo. Yani milioni 5 hizo tumewachia hawa maboya tu, maboya. I can mail them just because I'm having money. Yani naweza nikaamka leo najisikia kuwa kwenda kumuoa Pape Ousmane Sakho au Onyango. Namuoa tu mchumba.
Na hela.
Na I have money by now. Yani kuna hivi vitu vinapatikana, kuna nimepata bodyguard. This is impossible thing. Yani ni watu wanavipata wachache. Yani nimeingia juzi tu nimepata gari yangu extra, hiyo ni Vagard.
Gadi?
That is Vagard. Hey, I'm telling you.
Lina, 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 unanifurahisha sana. Hatimaye mnaiona robo finali hii.
Yani sio kwamba kunaiona, yani hii hapo unaiona, yani pa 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 Mazembe kashafungwa kule. Yani Mungu Bwana, dua zetu zinaenda kama, yani Mungu tumempangia kwamba Jesus, you should do like that and things that are going like this this this. TP Mazembe ameshafungwa huko. US Monastir anaongoza ligi. And still tarehe 19 we are going to kick him like a football.
Sijasikia, rudia hapo.
We are going to kick him like a football. Who are yelling there? Do you know the meaning of yelling? Ni kukoroma koroma. That is super English. You're finding it in Young Africans. Who are yelling there, they will zip their mouths. Who are talking vocabularies, they will zip their mouths. I'm telling you, my dear. Hey, ndo hicho. Put it in your mind. I can say to mama yetu Samia kwa siku ya leo ya wanawake ametuheshimisha. I can say komau mama. Komau. When I say komau, the Korean word, I say thank you mama. When I say ajuma, ajuma komau. Asante mama. Hey, vitu hivi ni adimu ndugu yangu. Kwa hiyo inabidi tufanyeje? Tuvifurahie.
Shukrani sana.
Haya, asante.